Hela hapa. Bana, usitake mimi nijaze niitete watu hapa. Nitaita watu hapa tukushughulikie.
Heka heka, heka heka, zikivuja siri ndo heka heka, heka heka, heka heka, heka heka. Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu.
We udugu, we nono, we bibi wewe.
We vipi? Mbona unakuja unabwata kama hivyo na sasa kawaida yako kila siku kuniita mimi?
Unajua kilichonileta hapa?
Ndio sijui nataka uniambie.
Mamako ni mchawi.
Wewe unasemaje?
Kama hujanisikia utajua mwenyewe. Mamako ni mchawi.
Hivi una matatizo eh? Unajielewa kwanza kwa kitu ambacho unakiongea? Aya, mamangu mchawi kakuchawia kitu gani? Alichokuchawia wewe haswa, na wakati mimi shida zako matatizo yako yote nayajua. Aya, alichokuchawia wewe nini?
Sikiliza nikwambie wewe. Mamako ni mchawi. Niko njiani kule kanchote unyayo wangu. Ninautaka mchanga wangu.
Kwa hiyo mimi ninao hapo, umeniona nao?
Mwambie mamako nautaka mchanga wangu. Alafu sikiza nikwambie, sisi wengine kwetu tumeaga. Si unanisikia wewe?
Sasa kama kwenu umeaga, hapa kwangu mimi umekuja kunibwatiza kwa kitu gani? Nisikize nikwambie. Kwa hiyo kama kakuchota unyayo, kakuchota sijui unataka mchanga wako, huo mchanga wako mimi umeniona nao hapa. Na wewe kwa nini umeshindwa kuuchota na unyayo wake?
Sikiliza nikwambie wewe, hamniwezi. Tena hamniwezi kabisa. Mimi kwetu nimeaga. Na nikipata lolote, wewe na mamako mtawajibika.
Sasa lolote gani likikuta?
Ole wenu. Niwe mzima.
Sasa lolote gani likukuta na kati lolote mimi nalijua kwamba wewe una yoyote. Maana sio lolote sio moja. Sawa, kama mabalaa unayo kibao. Kwa hiyo kama umetumwa, kama kuna mtu amekushawishi kwamba leo niende kwa Nono. Oya, nimeamka alhamdulillah na wala sijaipiga bismillah. Si unanielewa? Sasa nisikize nikwambie. Maswala yako ya kijingajinga, maswala yako ya kipumbavu kuniambia mamangu mchawi, basi wewe kama unamuona mamangu ni mchawi, basi na wewe ni mwanga, na hivyo mnawanga wote. Na kwa hiyo mama yangu amekushindwa kwa uchawi. Kwa hiyo umekuja hapa kunibwatiza.
Ha?
Tembea.
Wewe ni mchawi bane, na tuzinguane.
Ondoka.
Sio, sikia nikwambie.
Ondoka.
Naondoka lakini nautaka mchanga wangu.
Ondoka. Nenda.
Kwanza kwa sina shida na ushoga na wewe mwanga mkubwa wewe.
Mwanga mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe mambo mengi yashakukuta.
Heka heka, heka heka, zikivuja siri ndo heka heka, heka heka, heka heka, heka heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, na kikulacho kinguoni mwako, anayekuloga hatoki mbali wa karibu yako. Si kila anayekukaribia ni rafiki, wengine wanakuja wajue siri zako.
Welema. Mke wangu.
Si kila unachokiona kazani kupate nawezekana. Dunia imebeba siri na siri
Mbona mlango uko wazi?
Mtoto alikuwa analia sana, kwa hiyo nikaona nimfungulie ili amnyonyeshe.
Kwa hiyo umemfungulia ndio ameamua kuondoka?
Ondoka.
Ndio.
Mume wangu, umeangalia vizuri kweli?
Ina maana mimi na matatizo ya macho?
Hebu ngoja mimi niangalie.
Haya, wewe ambaye sio huna tatizo la macho. Haya, niambie sasa.
Hata hayupo.
Sasa nini maana yake?
Lakini mume wangu, mtoto alikuwa analia sana, kwa hiyo mimi nikaona nimfungulie ili amnyonyeshe.
Kwa nini umfungulie? Kwa nini umruhusu aondoke? Unajua unataka kunipa kazi ambayo sio yangu. Tunampataje?
Basi tukamtafute mume wangu.
Kwani kulikuwa na tabu gani wewe kumsubiria humo ndani amnyonyeshe, alafu baada hapo kamfungia tena?
Mimi nilikuwa napika.
Sasa tunaenda kumtafutia wapi saa hizi?
Si kila unachokiona kazani kupate nawezekana.
Hebu toka.
Dunia imebeba siri Na siri si ya watu wawili. Binadamu wanaishi kwa siri, wanahofia zikivuja siri. Kwenye siri kuna
Shemeji, niko tayari kufanya chochote kitu. Sasa nikijua Juma ana mwanamke mwingine. Sio, umenielewa? Kwa sababu mamangu mkwe hataki hata kuniona. Kwa mboni za macho yake. Hataki hata. Na wewe ndo msaada wangu.
Shemeji, nisikie kitu kimoja. Kulewa sio kama njia ya kutafuta suluhisho la wewe kurudiana na Juma. So muda mwingine anatakiwa utumie njia nzuri zaidi. Yoyote mradi umrudishe mtu wako. Mimi nimejitahidi sana kupambana kwa hali yangu, lakini mshikaji kaniambia blaza yangu hawezi tena kurudiana na wewe.
Na kunywa hivi kwa sababu na stress. Sio, umenielewa? Mwite waiter atuongeze pombe.
Mhudumu?
Mwambie mhudumu ana tabia, usiulize chochote.
Sawa.
heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani.
Wewe si kitu wewe. Nani amekuruhusu kuja huku? Yaani katika vitu ambavyo sivipendi ni hivi. Sasa unakuja kula huku inaonekana mimi sikuhudumii. Sasa umepitiliza, sio uchizi ni uchokola. Jinga nini? Ata! Toka! Ondoke! Wewe. Hebu inuka hapa. Hebu hapa wewe. Ata ata. Acha hivyo vitu. Acha, eka chini. Eka chini. Jinga wa hedi. Twende, twende. Toka huko. Twende.
Heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, na kikulacho kinguoni mwako, anayekuloga hatoki mbali, wa karibu yako. Si kila anayekukaribia ni rafiki, wengine wanakuja wajue siri zako. Si kila unachokiona kwanza ni kupatengeneze.
Hichi kinini? Kama kiai.
We mama, wewe unaamua kunasa,
Kwa nini mwanangu?
unacheza na umeme?
Hichi kidude gani?
Hebu ngoja kwanza, we ufundi umeanza lini?
Ufundi wa nini?
Sasa wewe unaona mketo cha mchezo hiki? Mama, huu umeme
Umeme?
hauna formula, utakuja kupigwa shoti utufie sisi hapa. Tuonekane umekuja hapa kwa sababu sisi kukutoa kafara.
Kumbe mwanangu umeme unaua watu. Kwa nini mnauweka hapa?
Hii mama, taa imeunganishwa direct. Mafundi vishoka, ndio maana umeona iko hapa inawaka muda wote.
Ah.
Eh bwana, usichezee umeme bwana. Utakuwa mweusi hapa kama mkaa.
Kweli.
Oho, kweli? Ah, tiachane na hayo. Na jambo muhimu la kuzungumza na wewe.
Haya, sema jambo gani?
Kuna taarifa zinaendelea kwa mtaani, unazifahamu?
Sijasikia habari yoyote.
Hujasikia? Huna masikio ama nini yani?
Masikio si haya naye.
Inawezekana una masikio lakini ngoma hazifanyi kazi.
Labda.
Sasa mama, kuna taarifa mbaya zinaendelea.
Taarifa gani?
Ehe, mimi nimefikishiwa na baadhi ya wanakijiji wa Samaria Mwema kwamba bwana, kaa vizuri na mama yako. Yule mama yako mkwe yule hamna kigagula. Kama sio kigagula, mchawi.
Mimi huyo?
Wewe ni kigagula, mshirikina, nyota yule. Anaruka. Umenielewa bwana? Ninja.
Ndio.
Hata mama, hizi taarifa mimi hazitipendezi. Taarifa hizi sio nzuri binafsi, zinatutengenezea sisi taswira mbaya kwa wanajamii wenzetu.
Yuko wapi huyu Sikitu?
Sasa ukae kwanza mume wangu.
Sasa mimi nakuuliza Sikitu yuko wapi? Wewe unaniambia kaa kwanza. Ndio jibu lake hilo. Mbona jibu na swali tofauti kabisa? Yuko wapi Sikitu?
Mume wangu, tuko tumekaa hapa tunakula mafenesi. Nikaenda ndani ili nikamchukulie chakula, nikamwacha hapa na mtoto. Naingia ndani natoka, yani sasa sijamuona tena.
Kwa hiyo wewe unaniambia nikae hapa, kumbe unataka kuniambia kwamba nimekaa hapa na kula mafenesi, natoka simkuti. Haya, na huyu mtoto yuko wapi?
Nilimwacha naye.
Kwa hiyo kaondoka naye. Na wewe umekaa tu, mtu katoka na mtoto. Unategemea nini kimkute huko? Mbona unachokiongea sikielewi? Yaani unamwachiaje yule mtoto? Haya, umeondoka huko, unataka kamtokee nini? Akimnyonga huko utakuja kuwajibu watu kama hivi niko nakula mafenesi, amekuja ameondoka. Eh?
Hapana.
Sasa hapana, mbona wewe umekaa na yeye hayupo? Hapana vipi akati simuoni hapa Sikitu? Wewe umtakii mema huyu mtoto eh? Unamuombea mabaya mkute huyu mtoto aliyezaliwa eh? Si ndio? Sasa kumbe sasa mimi nakwenda kumtafuta. Nikimkosa mawili na wewe hapa utaondoka.
Heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka
Kwa nakuomba mama, kama unashindwa kukaa ndani kama utumbo, usitembee na kufanya matukio ambayo yatatiharibia CV yetu. Mimi nakuheshimu bwana. Na kama una tabia hiyo mama, achana nayo. Sisi tumeelewa. Eh?
Kwanza nikwambie mwanangu, hao wote hawakunambia mimi mwanga wala mchawi, unaniambia wewe. Mimi sijasikia. Nimekusikia wewe. Ndio uniambia mimi mchawi. Sawa? Ndio uniambia mimi mwanga. Lakini nikwambie, hao kama umewasikia huko wameongelea swala hilo, hao ndo wanga, hao ndo uchawi. Ndio maana humo ndani hatulali. Ushanielewa vizuri? Hata mimi nikilala nikiamka mwili unaniuma. Kila siku anatubeba humo ndani. Mimi tabia inaiweza. Si hujui uchawi wa bluu wala kijani wala mwekundu wala mweusi. Mimi nipo la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Haya, uchawi huu nimeuanza lini? Wanga huu nimeenda kumwangia nani? Koma. Tabia hizo sizipendi. Kauli hiyo siipendi. Uko uko. Koma. Ushike adabu yako kama mama yako ndio mwanga. Sawa? Wewe akikwambia hivyo mwambie basi mnashirikiana. Mimi siwezi kwenda kumwambia mtoto mwenye adabu, lakini wewe unaonekana adabu huna. Tena ukome, ushike adabu yako.
Sawa. Na wewe koma kunichokonoa. Kutifatafata kuna muda unaboa. Muda mwingine lisemwalo lipo. Unaweza usiwe mchawi lakini vielelezi tu vitakuonyesha wewe mbona ufanane na wenzio. Ah, mama ana hila huyu kama jipwala kwapa. No. Wanafunga funga milango sijui ndo anaiba dawa zangu.
heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka, yakivuja machafu.
Nilivizia siku unambie jambo hilo ili nitoe dukuduku langu.
Vipi tena?
Unajua kabisa mdogo wako chizi na pale ndipo anapotakiwa matunzo, lakini umemtelekeza mpaka amezalishwa na mtu, tena mtu huyo hata kumjua haumjui. Alafu hujui kwamba kile ni kiumbe na mtoto ni mali ya serikali. Sasa ndugu yangu, kwa heshima zako umemtelekeza mdogo wako, sasa hivi unamtafuta, huoni unaenda kuadhirika ndugu yangu?
Sasa wewe unafikiri yule anakaa wapi? Si anakaa kwangu.
Madebe, usichokijua Kila mtu mtaani anajua kitu gani kinachofanyika. Kama umeshindwa kumtunza chizi, je, mtu mzima utamtunza wewe? Madebe, mtu mzima utamtunza?
Mbona tunafika huko bwana maneno? Wakati mimi ombi langu liko dogo tu. Naomba kama ukimuona ni taarifu. Sijakwambia unishambulie maskini ya Mungu.
Nikwambie ndugu yangu, msaada wangu nitakwenda, nikikutana naye nitakwambia, ila nisipokutana nalo kaa uchekeche, unaenda kuwazilika mtu mzima.
Heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, na kikulacho kinguoni mwako.
Leo tumetembelea katika maeneo ya kata ya Talawanda. Kuna maeneo yanauzwa kama unavyoliona hili eneo lipo Msigi. Eneo hili kutoka hapa Msigi kwenda Chalinze ni kilomita 9, kutoka Msigi kwenda Kiwango ni kilomita 10. Eneo halina changamoto yote kama unavyoona, na ile eneo limekutana na wengine kama unavyoona, watu wameshalima kama unaona mahindi, watu wameenda wamelima kunde. Hapa chochote unalima ndugu mteja, unalima mananasi, unalima mihogo, unalima mahindi, unalima alizeti, yani kila kitu unachotaka kulima unalima. Tunakukaribisha ndugu mteja popote unapohitaji shamba, tutafute kwenye namba yetu 0652 65 78 54. Tunapatikana Kiwango Bagamoyo, na hii ndo kazi yetu. Mtu ambaye anataka kuuza anatufuata ofisini kwetu, tunaona eneo tunamtangazia ili liuzwe, na mtu ambaye anataka kununua anatupigia simu, anatufuata ofisini kama anahitaji shamba, tunaenda tunamuonyesha kwenye mashamba ambayo anatakiwa kununuliwa, anachagua shamba gani la kununua. Bana, mimi nahitaji sehemu ya kulima mahindi, unapelekwa. Bana, mimi nahitaji sehemu ya mawe, unapelekwa. Mimi nahitaji nifungue kiwanda cha mawe cha kokoto, unapelekwa. Maeneo yote kwa ujumla sisi tunayo. Kwa eneo kama unavyoliona, eneo halina kipengele chochote, eneo liko vizuri kabisa. Na kutoka hapo Msigi barabarani kuja hapa shamba ni kilomita 2 tu umeshafika. Ina maana ni eneo ambalo ardhi iko yenyewe, muda wowote unaingia shamba, iwe masika iwe jua, muda wowote shamba unafika na kila kitu unafanya. Karibuni sana.
Si kila unachokiona zani kupata inawezekana. Dunia imebeba siri, siri si ya watu wawili. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kuna machafu ya watu. Kwenye siri kuna utu wa mtu, kwenye siri kuna machafu ya watu. Heka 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 heka, zikivuja siri ndo heka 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 heka, yakivuja machafu ndo heka heka. Sisi binadamu tunaishi kwa mitihani, sisi binadamu tunaishi kwa mitihani.